Na mtazamaji, baadhi ya vijana walioathirika na maandamano wameendelea kuuguza majeraha miezi miwili baada ya maandamano ya Juni 25.
Na vijana hawa sasa wakisema wanakosa mbinu za kujikimu baada ya risasi waliofyatuliwa wakati huo kusimamisha kabisa shughuli zao.
Ode Francis alikutana na Clinton Dea na Samuel Omondi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Clinton Dea ni mpishi aliyekuwa akihudumu katika hoteli ya kifahari mjini, ila sasa yuko nyumbani kwa miezi 3 sasa bila kipato, huku mguu wake ukizidi kudhoofika baada ya kufyatuliwa risasi kwenye paja wakati wa maandamano ya Gen Z.
But naona tu bado inatoa maji na inatoa samosa, sasa sijui itakuwaje. Rudi hospitali nilirudi nikaambiwa for clinic inafaa nikuwe na 1100. Sasa hiyo hata sina hata one bob. Ningefanya sasa, ilibidi tu nirudi kwa sababu nilifikiria clinic bado nikienda napata ni bure venye ilikuwa.
Hali ni sawia na Samuel Omondi ambaye alitolewa risasi 7 kwenye uti wake wa mgongo, risasi moja ikiwa imesalia mwilini.
Nilimanage kupata fare kurudi huko thinking that it will be free. Daktari aliniuliza eti ushalipa? Nikamuuliza kulipa nini? Ati si umekuja check up? Yeah. Akaniambia tu hii Kenya sahii hakuna kitu ya bure.
Anatupeleka alikokuwa akifanya kazi ambayo kwa sasa hana uwezo tena wa kuifanya.
Nikikaa tu hivi mwili inaanza tu kutetemeka. Kukiwa na baridi hata nivae sweta unasikia ndani, si ati hapa nje, unasikia baridi ndani ya bone, mwili yote. As in unatetemeka na umevaa sweta.
Simwagike mbele ya watu ama isiharibu nguo.
Kitambaa hiki kwa Mark Clinton ndicho kimesalia kuwa msaada wake kujikinga na usaha unaotiririka kila mara kutoka kidondani.
For me, I'm a professional chef. Nitibiwe kidonda ipone, niendelee na hustle yangu ya kila siku kuliko kukaa chini kila saa unapigia mtu simu ukimwambia nisaidie 100, nisaidie 50 bob, nisaidie nini. Ya unajua saa kama saa hiyo job ilishapotea hivyo.
Kama naweza pata any job yenye naweza fanya na hii condition yangu, yeah, naweza furahia.
Naam, ndo kazi ambayo Samuel alikuwa anajituma kila uchao ili aweze kupata riziki yake ya kila siku, na baada ya kupigwa risasi sasa hawezi kufanya kazi yoyote ila kukuja hapa na kutazama tu bila kupata senti. Ode Francis, runinga ya Citizen katika maeneo ya Jericho, Nairobi.